Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo yanazidi kuwa mazito baada ya Rayvanny kuwa ameweka wazi kwamba yeye bwana na Paula penzi lao si la kujifichaficha tena kama pale awali.
Ni hatari. Okay.
Licha ya kwamba ili penzi lilipitia migogoro mingi sana, kupelekwa polisi. Kumbe anasema kwamba mapenzi ya dhati bwana lazima uyapiganie.
Yeah, hayafi, lazima kwanza upitie changamoto fulani. Ukiona mapenzi yenu ni mseleko, mjue kupata changamoto yoyote.
Tufika popote.
Hata yani muda wote mtaachana, yani muda wote. Siku ikitokea tu kosa moja na kuachana. Lakini haya mapenzi kwa mfano kama Rayvanny kapambana mara kapelekana polisi, imekuwa hivi na hivi nini. Kwa maana kipindi kile anaenda polisi, msemo wa watu, na Paula mwenyewe tunamwona yuko nyuma nyuma, alikuwa anaumia, mpenzi wake anaenda kufungwa.
Anaumia. Mpenzi wangu anashtakiwa.
Kwa maana yake sasa, mama naye alikuwa
Kumbe ninavyoonekana msemo wa watu hapa kwenye comment wanasema kwa hiyo kumbe Kajala kwenda kushtaki polisi ilikuwa ni shinikizo la Harmonize.
la Harmonize. Kwa maana yake mama inaonekana mchongo alikuwa anafahamu toka zamani. Sasa mbona kama hata kama alikuwa afahamu, mbona sasa ilifikia ule ujumbe anamlaumu Hamisa, nini umemharibia si mtoto unampeleka kwa unakuja kumchukua na unampeleka lunch.
Au mchongo alikuwa anajua kwa sababu kama anamlaumu Hamisa, kwa nini aje asingelaumu ile siku ya kwanza ile ambapo mtoto alipelekwa?
Alikuwa anajua. Yeah. Hiyo siku ambayo kwamba kashapelekwa, alafu kwa nini asingekemea?
Na mama akajua.
Akamwambia hivi na hivi na hivi, na akasema jamani, kuna msanii mmoja hapa Tanzania anatembea na mtoto wangu, namuonya, simtaji jina kwa heshima. Na kuonya, lakini usitaki urudie tena. Kwa hapo kidogo tungejua kwamba mama anakazia, lakini sasa unakuja kuona haya mambo sasa mama naye ana support, yani kama vile mama aishakubali mchongo wote kwamba anajua kwamba wewe ndo mke wangu, Rayvanny mimi ni tunaheshimiana, mtu na mke wake.
Alikuwa anajua mchongo.
Kwa Rayvanny akimwona shikao mama. Shikao mama.
Bwana hapa Rayvanny baada ya kuposti picha akiwa na Paula, RomyJons kaka wa Diamond Platnumz waga ni mtu ambaye hachelewagi kwenye matukio kama haya.
Mbali mbali. Kaka wa bilionea.
Anakuja anadondosha ka comment kake ta, alafu anakimbia.
Anaondoka zake.
RomyJons bwana, yeye ambacho amekuja kukizungumza ni kwamba amekuja kucomment hapa comment mbili. Ya kwanza ameweka here, alafu akaona haitoshi.
Okay.
Akacomment tena ya pili akasema kwamba mshakubaliana na wazazi wake?
Haya, swali la kujiuliza, je,
Mshakubaliana na wazazi wake?
wote wawili manake kina P-Funk Majani, wote kwa upande wa baba na upande wa mama.
Maana yake hajasema mzazi. Lakini P-Funk CS alisema kwamba ameshajivua. Kwa sasa hivi mama ndo anakula mahali, mama ndo anakula vitenge, mama ndo.
Lakini Rayvanny lazima mheshimu nani P-Funk.
Yeah.
Sio kama baba mkwe wake.
Yeah. Hata kama kuna ugomvi wa baba na mtoto, lakini yeye hatakiwi kuonesha dharau upande wa baba.
Kwa Rayvanny pia Yeah. Yeah, kwa baba. Alafu tena yeye pia anaweza akawakutanisha baba na mama. Kwamba sasa sio vizuri mimi nikatoa mahali nikakupa mama wakati baba yupo, au kama yuko lazima ni kidogo mimi niweke mambo sawa.
Yeah. Alafu pia Rayvanny anaweza kumaliza mgogoro wa baba na mtoto.
Yeah, inaisha kabisa hiyo. Kwa hiyo maana yake
Kwa sababu baba akila mahali ya mtoto, maana mambo yote kushine.
Labda Rayvanny anaogopa kumwambia mzee, afu anajua kwamba mtoto wake alikuwa anatakiwa asiwe awe shule, afu mwambie mimi nataka nimuoe. Afu mzee anatamani mtoto wake angeendelea na masomo kwa sababu ana binti yake yule Patricia, kamaliza sasa ana bachelor ya nani?
Ya sheria.
Ya sheria. Kwa hiyo anatamani yeye mtoto wake pia mwingine ambaye ni Paula naye angeendelea na masomo, afu Rayvanny nataka tuongelee kuhusu swala la mahali. Kwamba njoo kijana. Alafu unakuja na unafikiri sasa kijana umejileta mwenyewe. Kwa hiyo sometimes lazima uwe una hofu. Naweza kumpigia mzee nahitaji kutoa mahali, alafu kumbe bado anataka mtoto wake asome. Alikuwa apende ya mambo asili mtoto wake.
Akawa mama kashakubali.
Kwa mama kashakubali, lakini mzee anazingua. Sasa unafanyeje?
Baada ya RomyJons kuwa amesema kwamba mshakubaliana na wazazi, mshakubaliana na wazazi wake. Huyu hapa anajiita Zozo amekuja na kusema kwamba kwani wazazi wake wenyewe wanasemaje Romy? Mwingine anasema kwamba bila shaka nadhani wameshakubaliana. Kwa sasa kwamba mie kaka yake ashaniona kwamba au ashaniweka kando, au sio?
Shaniweka kando. Yeah.
Lakini ameandika ashaniona kando. So hapa anasema mimi kaka yake lakini kashaniweka kando. Kwa sasa kwamba nani amekoroga siku hizi RomyJons? Kwa sasa kwamba RomyJons vitu vingine tulia. Kwa sasa kwamba RomyJons yasije kuwa kama ya mtoto na mwana.
Sasa mtoto na mwana.
Sijui hapo sasa. Hawa walikuwa maisha asije kuwa kama ya mtoto na mama.
Sijaelewa.
Sasa kama andike asije kuwa kama ya mtoto na mwana.
Mtoto na mwana.
Umeweza kwamba RomyJons nasikia kashatoa hadi mahali mkuu.
Watu za chini chini.
Huyu mwingine anasema kwamba RomyJons kwamba kwa hiyo na wewe nini unauaga kwamba unauaga mwanangu, unauaga mwanangu, sijui ana maana gani.
Mwanao.
Huyu mwingine anasema kwamba RomyJons kakangu, ndio huna kifua kabisa yani. Huyu mwingine anasema kwamba RomyJons unajuaga kuongea ukweli mpaka unakera. Mwingine anasema kwamba RomyJons jamani una kazi. Kwa sababu kwamba RomyJons kwani kuna mkataba ama? Huyu mwingine anasema kwamba RomyJons ila Romy bwana. Kwa sababu kwamba RomyJons yes, yeye mwenyewe ni mzazi. Kwamba yeye mwenyewe mzazi.
Kwamba yeye mwenyewe ni mzazi.
Yeye mwenyewe mzazi.
Kwa maana yake na yeye ameongea mwenyewe. RayVanny. Kwa hiyo mwenyewe ni mzazi.
Yeye mwenyewe sana mtoto. Kwa hiyo mwenyewe ni mzazi.
Okay.
Ushakubaliana na mzazi, mimi mwenyewe ni mzazi.
Okay. Mwenyewe ni mzazi.
Mwingine anasema kwamba RomyJons huna ujinga, kwamba RomyJons acha ujinga bwana. Kwa sababu kwamba RomyJons na kupendaga komenti zako. Kwa sababu kwamba wewe kaka ni chizi kweli. Kwa sababu kwamba RomyJons ila huyu jamaa huyu bwana atakuja kupigwa shaba.
Nani RayVanny?
Rayvanny.
Yes, ila kama baba angekuwa bado, baba kama angekuwa anamuelewa mtoto wake. So choke baba naye inaonyesha kama vile kama ashafanya chochote anachotaka kwa sababu ni mtoto wa mama, kwa sababu ashasema kwamba shai kunamkia mimi sio baba mzazi wake, kwa hiyo afanye anachokitaka, wanajuana wenyewe.
Mtoto kama mshamruhusu fanya chochote unachotaka.
Kwa
Kwa sasa kwamba wazazi nao wanasemaje jamani? Kwa sasa kwamba ila wewe kaka jamani, kwa sasa kwamba ndo huna kifua kabisa. Ongea sawa kwamba hii, kwa sasa kwamba nakujaga tu kuangalia komenti zako RomyJons. Huyu mwingine akaja akasema kwamba RomyJons funga, kwamba funga weye. Huyu mwingine anasema kwamba RomyJons baba mkwe Harmonize ndo baba mkwe. So nadhani wameshayaongea.
kishikaji.
Yeah.
Dai, hapo unajua kama Kajala angeendelea kuwa mpenzi wake na Harmonize, sijui kama issue singefikia wapi. Alafu RayVanny ndo yani asingekubali, yani asingekubali.
Harmonize asingekubali kabisa.
Yani kama ndo anakuja kujua mchongo kwamba RayVanny anatoka na Paula, alafu kuna watu kama vile kuna kibifu fulani hivi cha kimuziki. Sasa kama ingekuwa yani issue singefika mbali sana.
Umesema kwamba RomyJons unafiki utaacha lini kaka Romy? Na Nyange akiposti unanafikia. Chui akiposti unanafikia. We ni mnafiki wa kimataifa. Unajua kama labda kama Harmonize angekuwa na mahusiano na Kajala, alafu Paula akawa na mahusiano na RayVanny, Harmonize angekatisha kabisa hata kumnunulia yule bijizazi wake.
Yep. Ya, yani asingeweza kabisa. Si mara nini?
Hata kama wanaenda sehemu eti amlipie tiketi.
Shopping si mara wapi, ukamwambia tuna Zanzibar, lakini nauli, tafuta nauli yako mwenyewe. Mimi namlipia mama yako.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.